Okay, mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, Shilole ama Shishi Baby ama Shishifood ashindwa kukaa kimya, aenda mbele za waandishi wa habari na kuongea vitu fulani vikumuhusu dia ex wake Bwana Uchebe ambaye alikuwa naye kitambo hicho hapo, lakini wakaja wakaachana kutokana na sababu mbili tatu hivi. Sasa leo Shilole bwana amefunguka vitu kadhaa hivi kumhusu Uchebe na ameongea vile ambavyo Uchebe sasa hivi ana feel kumhusu yeye Shilole. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, basi nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification ya tukio hilo. Basi lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare pia na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam. Bwana Shilole anasema kwamba katika mahusiano yake ambayo alishawahi kuhangaika nayo sana na hata kaa akayasahau ni mahusiano yake kati ya yeye na Bwana Uchebe. Lakini pia anasema kila ambacho mnaona anafanya Uchebe ama mafanikio ambayo mnayaona anayoyafanya Uchebe, huo ulikuwa ni msingi ambao mimi nimempa kipindi tupo wote kwenye mahusiano, mpaka Uchebe kupata madili ya kwenda nje ya nchi na vitu kama hivyo, kutangaza baadhi ya madawa kwa ajili ya kutengeneza fitness ya mwili. Hiyo yote ni misingi ambayo mimi nilishatengeneza hapo mwanzo kipindi niko naye, lakini nashangaa hakutaka kunielewa nini namaanisha, ikafikia mpaka tumekuja tumetengana. Lakini Shilole pia anasema kwamba Uchebe ndiye mwanaume ambaye mpaka kesho akikaa lazima amkumbuke Shilole, kwa sababu alihisi kama Shilole anapoachana na Uchebe, Uchebe akahisi labda Shilole angekaa angetaabika sana, lakini haikuwa hivyo, kwa sababu Shilole ni mwanamke ambaye mpambanaji sana, yeye mwenyewe anajimudu, anaweza kupita huku na kule kutengeneza nini ili mradi kije kiwe kinamsaidia katika maisha yake. Na anasema kwamba kipindi mimi naanzisha biashara yangu ya kuuza vyakula na vitu kama hivyo, Uchebe ni mtu ambaye alikuwa hataki sana, akiamini kwamba nitakuwa namdhalilisha, hataki kuwa na mwanamke ambaye anauza vyakula. Lakini kwa mimi ilikuwa ni dream yangu ambayo naiona pakubwa sana, na nikawa nazidi kumsisitizia kwamba siwezi nikaacha hichi kitu kikubwa, wewe unatakiwa unisupport katika namna moja ama mbili, hata kwa kunipa tu ushauri kama sio kifedha. Lakini hicho kitu anasema Uchebe alikuwa aamini katika maisha ya kuuza chakula. Sasa basi, Shilole anasema kwamba mimi niliendelea kubishana naye na hicho ndio kilikuwa kisa kikubwa sana cha mimi na Uchebe kuachana, mpaka sometimes alikuwa anafikia kunipiga kwa sababu nilikuwa natumiwa message nyingi sana ama napokea simu nyingi sana sometimes mpaka nyakati za jioni, wateja wangu wakiniuliza kwamba bwana, vipi Shishi, kuna chakula mpaka saa hii au imekaaje? Na mimi siwezi nikaacha kuwapokelea wateja zangu. Kwa hiyo nilikuwa napokea ili niwajulishe kwamba okay, saa hizi nimemaliza, lakini kesho mapema itakuwa hivi na vile na vile. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinamfanya Uchebe ahisi wivu mkubwa sana na mimi, mpaka kuzidi kusisitiza mimi niachane na biashara kuuza chakula. Lakini Shilole anasema kwamba mimi ndiye niliyemfanya Uchebe asimame pale alipo. Hicho kitu nitakiongea leo mpaka kesho, na hata ikitokea mtu mwingine ataniuliza, basi mimi nitazidi kusisitiza hapo hapo kwamba mimi ndiye nimemfanya Uchebe afikie pale alipofikia, juu ya ubishi wake, utata wake na zile zote ambazo amezifanya ama ujeuri wote ambao anaufanya, lakini Uchebe hataweza kusahau mchango wangu katika maisha yake. Naam. E bwana, hayo ndio machache ambayo Shishi Baby ama Shilole ama Shishifood ameongea kwa waandishi wa habari kumhusu dia ex wake Bwana Uchebe fundi gereji, ambaye sasa hivi bwana amejipata, anapata mpaka masafari ya nje ya nchi kwenda kufanya ma advertisement na vitu kama hivyo hapo. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe tena, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunafanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hizo, lakini usisahau pia kulike, kucomment na kushare na wana wapate kujua.